Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Mzigo ndo kama mnavyouona umebaki hivi. Yaani umebaki hivi yani. Sio umebaki wangapi hapa? Ngoja nijaribu kuhesabu. 5, 10, 15, 20, kama 30 hivi. Hapa pana 300,000 na kitu hivi ndo imebaki hapa. So tunaendelea, tumeona tuwasafishie, tuwaweke mahali safi na salama, maana hata wateja nao wakija waone kuku wapo mahali salama. Wako kama 37 hivi. So huku ndo tunabandua. Unajua nini nyi majeshi, sikilizeni. Mngeikwangua yote mngeirundika hapa. Mngeikwangua yote mngeirundika, afu ndo mnaanza kuizoa tu. Sasa hii ya kukwangua kidogo kidogo mbona itawachosha? Toeni hii ni nini?
Maanda.
Toa weka juu hapo. Toa weka hapo juu. Toa na huo mfuko. Kwangueni yote irundikeni sehemu moja alafu really. Unaona eh? Unaona hilo chapati linalobanduka hapo? Basi hiyo ndo mbolea my dear. Hii mbolea ukienda kuweka kwenye mimea alafu ukaweka na maji, unaiacha inapoa kidogo, yani unaiacha inapoa kidogo ili isiende kuunguza mazao. Sasa hii tutaiweka sehemu pale inapoa. Masika sasa, mvua inapoanza tu kushamiri, tunaweka kwenye migomba. Utauona huo mgomba utakavyobadilika my friend, utaona miparachichi, milimau inavyobadilika, yani mwenyewe utapenda. Sasa Elisha, you have to understand this is a floor. Huwezi ukafanya kama unachimba udongo, sawa? Hii ni sakafu. Wewe unarushaje simenti hivyo? Unatakiwa unaburuza ili unaibandua kama chapati. Sio unarusha kama ardhi, unaharibu sakafu, unaelewa? Unatumia akili zaidi kuliko nguvu. You understand? Niko na majeshi yangu hapa. Hey, sinione face zenu tu. Hamtaki kuniangalia. My people, simniluko Elisha, mbona you can't look me and you Baraka? Ah, mna tabia chafu. Niko na majeshi yangu hapa wananisaidia kidogo, tunafanya mambo yetu lo. Kwa hiyo hapa sasa tunamalizia mchezo wetu wa biashara. Tunaelewana ndugu zanguni? Nimekwambia hivi, yani biashara hii ni nzuri sana wewe mwenyewe tu ukiamua kujipanga, ukiweka bidhaa yako ikawa bora sokoni. Bidhaa yako ikiwa bora sokoni, hakuna kitu kinashindikana. Hakuna kitu kinashindikana. Unanielewa vizuri? Hakuna kitu kinashindikana. Unaona wao huko wametulia wenyewe wameshiba. Ngoja niwafukuze waende wakale kule. Unaona bwana, nimewekea tu kakeji kadogo tu. Na chakula hicho wanakula. Unaona wanamwaga mwaga, hawamwagi mwagi, wametulia wanakula, wana akili hawa. Vigoa chicken vyetu vile pale vinaendelea vizuri. Kwa neema ya Mungu hivi vigoa chicken hivi ni vijike. Lakini yule wa kundi lile la kwanza tulikuwa vidume. So mambo ni mazuri. Mambo ni kama hivyo. Mimi nawapenda sana. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment channel yetu. Tuendelee kukuza channel yetu jamani. Kama una shida piga simu, usitume WhatsApp. WhatsApp ya hiyo namba niliyowawekea hapo haifanyi kazi. Ukituma WhatsApp hautajibiwa. Msiweke ukutani, msiweke ukutani, ukuta unachafuka. Hapa sasa inabidi tupasafishe vizuri kwa sababu tunapandaa kwa ajili ya kuwaleta wale. Maana yake itabidi papigwe maji kidogo. Tunaelewana? Lakini hatutapiga maji leo kwa sababu sio haraka hivyo. Tutapafagia vizuri kwa ngweni vizuri, tupafagie vizuri. Alafu tutapaacha papumue pumue kwanza, sawa? Pengine dada atakuwa ameshakuja atatusaidia kudeki hapa, sawa? Niko na wanangu, yani hao wanangu kabisa, yani my blood. Lazima wafanye kazi, wajifunze kufanya kazi. Tunasomesha sawa, lakini tunatakiwa tujue hakuna ajira. Kwa hiyo watoto wetu lazima tuwafundishe mambo kama haya, ili baadaye ukiona umebanana sana unawapa tu mitaji, kila mtu aanzishe kuku wake na maisha yasonge. Na nisoma ndugu zanguni, mimi nawapenda sana, nawapenda sana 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 sana. Mungu awatunze. Love you all.